Okay, ongea na watu wa majuu. Unmute mami, unmute. Unmute mami.
Okay.
Ongea na 100%.
Oh, that is Okay, 100%. Tusiseme Kenya hakuna kazi. Kenya kuna kazi. Kazi yoyote tu unaweza fanya as long as it can pay your rent. Usitafute pesa mingi, anzia chini juu hata nyumba ikianza kujengwa haijai anzwa na roof, lazima uanze na foundation. So it doesn't matter the kind of cash that you have. Even with 500 you can start something and you can go far. Like hata ukituona kwa screen sisi, maybe we die slowly inside, we cry behind the camera. Tukikuja hapa we are happy advising hapo kwa kufungua roho. By the way, ni ile tu sina time, but one day if at all when I will be allowed to talk, utasema kumbe hujayapitia. So kazi iko Kenya. Watu wameanzia chini hapa Kenya na wameenda far. Na hata mimi today you are seeing me in the house, tomorrow you will see me in an hotel working, running my own business, and I'm just in Kenya. So usiseme Kenya hakuna kazi. Unapata mama huko sokoni anauza tu maembe, na ukiangalia nyumba anaishi imeshinda hata yangu. Maembe mpaka unasema kwani hii maembe ameweka nini? Na ni ile ameamini, anajituma, amejitegemea. And one thing what I want to tell you nani, 100%, ile pesa ulilipa ukienda, by the way, mi ningepewa hiyo pesa hiyo wakati sahii ningekuwa mbali. Nilianza na pesa kidogo sana, hata nikikuambia you won't believe, and I only had my hope that one day, one time I'll have to make some steps ahead. Ukiuliza James, yeye ndiye ametoka kwangu. In fact, nimemshow sufuria zenye nilianza nayo kazi na zenye napikia saa hizi na plan niko nayo.
Yes.
Amesema by the way, you are doing a hard job. We need to support you. I'm going to talk to Nelson so that we can support you. Wewe kuja Kenya, hiyo kidogo uko nayo, anza nayo kazi.
Yeah.
Ukilemewa kuja, hata mimi nitakusaidia. 50 bob yangu 100 will help you. So usiseme hakuna kazi Kenya. Like unapata wa Burundi, mtu anauza kahawa, by the way, kahawa tu.
Huh?
Wiki ikiisha na kuambia unajua nimetengeneza 10K kahawa na kangumu, kahawa peke yake. Na unajua ametoka Burundi, hiyo ni Kenya amekuja. So we have a lot of opportunities in Kenya. Ni ile sisi wasichana hatujajua ni nini tunafaa kufanya. Then majority of us ni slay queens. They want to slay. Unaona?
Ah, that's right.
They don't want to get dirty.
That's right. Umesikia Eva, ukisikia
Yeah, so yeah.
kama vile tumeambiwa hapo, nasikia kuna wasichana sasa kama hii Dubai wako stranded huko, wanajiuza huko for 12. Okay. Okay, hebu tufanyie an honest calculation. Wacha nitafuta hiyo simu ingine. Nataka tufanyie 100% hesabu. Ndio watu wajue vile naongea. For you to see what I mean. Eva, endelea. Eva, endelea. I'm looking for my other phone. Mko tayari?
Now,
Haya. Oh, okay. Now, hebu tupigie hesabu. Chapo moja unauza how much? Just chapo moja, chapo moja.
chapo moja nauza 20 bob.
20 bob. 20 bob, okay.
Yeah. Ikiwa na maharagwe nauza chapo moja na maharagwe 50 bob mbili, 80 tatu 100.
20. Okay, so let's take the package, eh? 100 iko na chapo tatu na maharagwe, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Na stew.
Yeah.
Haya.
Yeah.
Na kuna dem ako Dubai saa hii, eh?
Hmm? Yeah.
Anauza kipochi manyoya 1,000.
Mm-hmm.
Eh? So huyo mwanamke, I want us to do hesabu ya haraka haraka. Wacha tufanye hesabu ya haraka haraka.
Yeah.
1200 divide by 100 is 12. Yaani huyo mwanamke anaweza tu shinda tu kuuza tu 12 portions of chapo na mbosho. Igwe.
Mbosho ikiwa plain ni 50 bob.
Lakini kuna demako, wacha niongee lugha wanaelewa, kwa sababu unajua nikiongea lugha complicated watu waelewi. Watu I know people ukitumia majina ngumu ngumu Igwe, ama niongee kizungu mingi hawaelewangi. So let me put it like this. Kuna mademo ako Dubai saa hii kudinywa ni 1200 per shot. Ngiri ĩyo na magana macio. Na Kenya chapati na bosho ka package tatu hivyo so moja. Sawa, ameelewa. Ameelewa sasa. Volume iko sawa? Do you see my message? It's easier for you to do this than this. And guess what? Nyi wote, they can cook. Mwanamke yupi hapa hajui kupika chapo? Mwanamke yupi hapa hajui kupika mbosho? Ya kuuza mbosho ni rahisi, lakini kupika ni ngumu sana. Kupika mbosho uuze ni very hard, lakini kuuza mbosho ni ukwendia.
Sasa Nelson, saa ngapi atachafuka?
Mbosho
Saa ngapi atakaa hivi? Saa ngapi anataka kuonwa? Kuuza si ni haraka haraka, sasa aoge atoke.
angalia Regina. Kweli? Slay Queens mpo?
Yeah, so
We Slay Queens upo? We Slay Queens wako Airbnb sahi. Mweko tuko wale.
you only have to do what's right. Like sasa sahi wakiuza huko, siku yenye watakuwa stranded, watakuja hapa wakilia, "Oh, I'm stranded. Oh, I want this." And I know they are going to attack me because some of them are even abusing me, and I don't care because me, I'm just telling you the truth.
We kaa hapo. Kaa hapo, we ni superstar hapa. Usijali. Umekuwa superstar VOO TV, relax.
I'm only telling you the truth. Like sasa saa hizi unauza, unauza, unauza. Ukishakuwa standard unakuja nisaidieni. Unataka aje? Afadhali hata uanze biashara ukuje nimelemewa nisaidieni, utasaidiwa.
Eva, wacha niwafanyie hesabu ingine.
Yo,
Unaona bosho, waruga bosho. Ukipika mbosho unauza 50 bob. Lakini Maslay Queens Airbnb mbosho ni 300,000. Alafu nakatwa kichwa. Wa! Linda Oriaso. Yeah. Kupika mbosho ufanye biashara unaweza ukapika mbosho uuze 50 bob, hiyo ni too much. Lakini kuuza mbosho 300,000 ukatwe vichwa na manaija na maoga. Eva aliwaambia wajitume. Wacha nikwambie Lona, watu watakuwa wanakuja hapa Igwe, wanakuja hapa hawa tu hii mwaka. Unalia na kuangalia hivi na kuambia, "Oh, Buda uko sawa? Okay sawa. Unajua kupika chapo eh. Unajua kupika maharagwe eh. Uko na jiko eh, sawa. Fungua biashara." Hiyo ni biashara. Yeah, exactly. Linda. Yeah, fanya kazi upikane na Waiguru badala ya kuwa slay queen huko Airbnb. Na mi baadaye niliongea hapa last time, imekuwa for 2 weeks now. Sijapata mtu akuja kunijibu, but I will repeat what I said 2 weeks ago. Watu mnaita ma slay queens, watu mnaita sijui ma socialite, ma socialite. Wacha niongee about socialites Kenya. Ma socialites in Kenya. Hawa ni high class prostitutes. Lakini mboshoni yako. Do what you want with it. Do what you want with it. It's for hii pesa haraka haraka ndio itamaliza. Welcome Igwe. Igwe uko wapi?
Au wanataka shortcut kwa maisha.
Ngoja niongee na Aziza. Mimi nimekaa Dubai na nimeteseka but sikuchagua kuuza nunu. Nimejikaza kuosha vioo za kusurvive. Okay, thank you Aziza. Thank you. Yeah.
Simpson,
Yeah.
sasa niko na wageni, nitarudi baadaye.
Okay, sawa.
Sawa, thank you.
Okay, thank you. Okay, as we continue VOO TV Breakfast Show, fungua roho. Igwe. Nakwambia uongee buda. Hata huko wanaume uongea. Kama hajui ku unmute. So unmute. So unmute Igwe. Uongee. Eweka dogo unakuwa tu noise maker tu uko chini kupanda hapa huwezi panda. Igwe. Haya. Si unmute mzee. Uko wapi? Haya. Si uongee, si unmute buda. Unmute.
Yes, ni aje?
Sema buda. Karibu VOO TV.
Mambo?
Poa poa poa.
Mimi niko Mombasa, Kenya,
Aha, Mombasa.
County 001.
Okay.
County 001. Mimi nafanya kazi kwa ofisi ya mbunge wa Likoni, Likoni constituency. Na nimependa vile hii mjadala mzuri sana. Mimi mwenyewe nimependa, na pia nataka kuambia tu watu wengi, wale wasichana ambao wako nje, wale wako manyumbani, wasivunjike moyo haraka. Watu huanzia mahali na wakafika pale mahali wanataka. Mimi nakumbuka kuna mama mmoja alinikujia ofisini akaniambia tu, niko na shida, nilifukuzwa na bwanangu, lakini niko na mtoto mmoja namwangalia, sijui maisha itakuwaje. Akaomba tu 1000 ya kununua papa. Huko kwetu unajua sharks, shark.
Lakini kuna makelele huko buda. Kwani uko wapi?
Yes, yeah, shark.
It's too noisy. It's too noisy.
Sasa huku kwetu ya kuna watu wanauza vipande vipande, so ya 1000 unapata vipande kadhaa, utapata ni kama nusu, ingine ukienda una.
Wait, wait. Okay, Igwe, I like your conversation lakini kuna makelele sana and it's disturbing us. I would like you to talk tukusikie vizuri. Bila hiyo makelele ya background. I want you to ukipata place hakuna makelele uongee. I think kuna there's so much going on in your room. Na yale ambayo unasema ni vitu muhimu sana I would like people to listen to. And then this can continue. Umesema unafanya kazi kwa ofisi ya mbunge, right? That's the point. That's why I want. Nataka uongea from your perspective. Let's do this. Okay, user dot okay, user Eve. Hebu ongea. Unmute ongea. I've been asking you to talk for the last 10 minutes.
Yes, hello.
Hello.
Hi. Hi.
Hi.
Mkoje?
Tuko poa. Karibu VOO TV.
Mm, na asante sana kwa kunikaribisha, nashukuru.
Okay. Uko wapi?
Eh, niko Saudi,
Oh, uko Saudi Arabia. Okay.
so nilikuwa napita pita, nimejoin for long, so nilikuwa nimesema wacha nisikize leo. Sijakuwa busy sana, nang'ang'ana tu na job.
Okay. Saudi kuko aje?
Niko poa.
Umekaa hapo for how long?
Niko sahi na 5 months ndio nilifika fika tu, but nafanya ya door to door.
Oh, 5 months.
Yes.
Okay. Kwa hivyo hata hujatoa makeup bado.
Ah, I don't do makeups.
Ah, naitwa Jedid. Jedid is in the house.
Yes, Jedid, we are struggling. Temptations nayo. Ah.
Gani hiyo? Which temptations? Kufanya ile kitu? Unataka kurudi nyumbani?
Sasa unajua shida ni moja, like maybe umepata client mwenye ni msumbufu, like ukijaribu kuambiana kwa ofisi hakuna mtu anakusaidia, ukirudi huko unapigwa, unanyang'anywa simu, unaona?
Ya, lakini nikuuliza Gakware, lakini si mkiwa Kenya si mlikuwa mnajua?
For real mi sikuwa najua, ni venye nimefika huku ndio nikajua sasa.
Ah, wacha uongo. Wacha nikwambie, mkiwa sikiza.
Ukweli, I'm not kidding.
Ah, no, ni hapana. Ah. Wacha nikwambie, mkiwa Kenya mnajonga kila kitu, lakini mkiambiwa vile, mkiambiwa nyara bandu. Exactly. Hata nyara, hebu angalia kwa meta imeandikwa hapo chini. Uongo go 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 go. Hata ame scream. Mkiwa Kenya mnajuanga, mnasikianga, mnajioneanga. Eh? Lakini mnasema wacha niende mimi, wacha niende, wacha nipande ndege. Haya, sasa umeingia uko Saudia. Una miss Kenya?
Obvious.
Okay, nikuulize swali, unaitwa nani by the way?
Naitwa Eve.
Okay, Eve. Okay, Eve, ukaambiwa saa hii ndege iko ready pale airport, chukua mzigo urudi Kenya.
Hadi
Ungefikiria?
siwezi fikiria.
Ungebaki ama ungeenda?
Siwezi.
Ungeenda nalo.
Ningeenda.
Okay. So do you understand uko na 17, uko na 19 more months?
Yes.
Okay. Ni ungetaka kuambia wale ambao wako Kenya wanapanda ndege saa hii wakuje?
Yenye ningetaka kuambia wenye wanapanda ndege wakikuja huku wa get ready kwa anything juu huku ni kustruggle. Temptation ziko, ni kupitia changamoto nyingi, saa ni kujikaza tu.
Uko na watoi home
Kuna mtoi mmoja.
na wewe ni single mother, eh?
Yes.
Wow. Sijali. Hii Gulf 99 99.9% ni single mothers.
Yes.
Exactly, Linda, hebu mwambie. Unajua Ramadhani iko kwa Ramadhani is coming up.
Around the corner.
Eh?
Eh,
Utakuwa unaosha utaweza kuosha sahani lori mzima.
itabidi saa nitafanya aje? Kujiamua kupeana.
Alafu samosa unabaki ukizitengeneza usiku kama kitu kama 1000 samosa a night. Utae sana?
Tang'ang'ana saa nitafanya aje? Ni kutia bidii.
Sawa. Eve. Hebu mwandikeni hapo magaidi wa Gulf, hebu mwandikeni hapo kwa chat nini nyingine atafanya za Ramadhani, asome kidogo. Wacha ujionee kidogo. Ni kujituma mwana. Juu ulipanda hiyo ndege na umesema utaenda na utaenda. Wacha nikwambie ikifika Ramadhani hapa VOO TV kuna janga, ni kama hata kuna kwanga ni kama soko. Lakini unafanya door to door, eh?
Eh, nafanya door to door.
Okay, door to door. Okay. Now, Kadogo,
Yes,
sema mambo.
poa na kwanga tumesimeka huku chini.
Okay,
Nilikuwa nataka kuongelesha wasichana wa miaka yangu 25, nilitaka kuwapee ushauri venye nili make it.
fungua roho.
Chini yake.
Guys, kenye ningetaka kuambia wasichana wa miaka yangu, mi nimelelewa hapo Dandora, but sikuwa nimemaliza shule. Nilifika form 2 nikaacha shule, nikakuwa nimepewa mimba, singeweza kusoma. So people walikuwa like, huyu atafika mbali, but me I always had the trust nitafika far. So at the age of 16 mi nikaoleka na tukaanza life na kijana. And the boy, remember, alinidanganya ni working class.
Jesus.
Later did I know hakuwa working class, alikuwa student kama mimi. So the boy alihave kuacha shule, akaanza kuingilia crime.
Wow. Oh my God.
Yeah, akaanza kuingilia crime. Hapo Dandora kuna polisi mwingine hapo anaitwa Masai. So Masai alikuanga akishika boy anamwambia it's either nikuue ama nikupe fare, unataka gani? So akadecide atapewa fare aende ushago, but boy hakuenda ushago. So mi nikaona crime does not pay. So ikabidi nirudi kwa mamangu cause boy alikuwa anaiba, singelala na amani. Nikisikia tu twa twa najua ni bwanangu. So ikabidi tu niende home nizalie kwa mamangu.
Ooh.
Yeah, tulikuwa tunasikia magansi hivi.
Kadogo. Kadogo. So ebu just for the sake, tunajua how Dandora is. Lakini ebu ambie ukisema crime, ilikuwa ni crime gani? Ebu elezee kidogo.
Alikuwanga anaenda na snatch na soko ilikuwanga mzuri msimu ya Christmas. Saa zile shule zinafunguliwa wanafanya snatching na pikipiki na kwa clubs.
Wow.
Yeah, alikuwanga hatari. Alikuwa ananichapa cause nilikuwa mdogo sana. Aliniachisha shule ile tunadanganywa na kupenda, unaona unaingia box. Chali anakuambia you know you are my everything. So unachora map ya Kenya. Kumbe alikuwanga tu anipee ball. So sisi tukaenda tukakunywanga pombe. It was 31st. Sitawahi sahau hiyo siku. Tulikuwa walevi, tukaenda tukalala na yeye. Asubuhi nikapata damu kwa bed. Nikamwambia hope hujanipatia mimba cause mi niko form 2 na mimi ndio tegemeo kwa mamangu. Akaniambia usipanic, sijakupea ball. So I had that fear. Singeenda niambie mamangu nimelala na mwanaume. Cause ningeambia mamangu angenipiga ning'oe meno. Si mnajua mama wa Nyeri. I had to hide it.
Wow.
Na sikutaka chali ashikwe apelekwe Shimo la Tewa. Cause on the other side machali wananga makosa. Cause sisi ndo tumejipeleka.
Wow.
So tukifungua shule hapo kwa gate ya shule tunapimangwa ball, nikapatikana niko na ball and I'm 16 years old.
Wow. Mm.
I'm like, sasa mi nitakuwa aje mom, sina matiti, how will it go? I was so confused, I don't know where to start. Sasa ikabidi tu niache shule. Sasa nikaanza life ikakuwa hard, baba mtoto akaanza dramas, tukaachana, nikasuffer na mtoi.
Mm.
Mtoi hadi unamfunga shati ya TNA, hizi mashati za TNA unafunga mtoi na mashati. It was just messy. So at that age nikaamua kuhustle, naenda boma.
Jehovah.
Najua kuna maslay queen huwezi enda boma, na kuna hizi magari kubwa zinaitwa momo zenye zinachukua takataka kutoka kwa airport zinamwaga dumping site.
Yes.
Sasa ulikuwanga unaenda unagojea hiyo gari unairukia, unaenda unadhora.
Yes.
It is not easy guys.
Kuthora ni nini? Hey, Buda, we, nipeleke pole pole. Kuthora ni ndo icio. Kuthora.
Kufanya hivi unatafuta chuma,
Oh, yeah.
vijiko.
Yeah.
Yeah. So it was such, nilikuwanga tu na regret at my 16 years nimewaste hivi. Oh my God, nilikuwa nashindwa what kind of a life is this. Ndo tukapatana na kijana mwingine Facebook, nikamwambia mi niko na mtoi.
Mm.
So mtoi nilimlea mlea akafika 2 years. Nikamwambia niko na mtoi wa 2 years, utakubali kunichukua mi na mtoi wangu? Akaniambia no worry. So tukaenda na huo, akanikujia kwetu, tukaenda. Huo boy alikuwa wa Kayole, akanioa. Guys, ujue ukiolewa na mtoto mmoja utarudi na wawili.
Whoa.
That time I was 18 hapo. Sasa mimi nilirudi, nilienda tukakaa mtoi akafika 3, akafika 4, 5 years, akaniambia sasa nataka tena uzae. Hey, tena kwenda kuzaa.
Buda.
Yeah, kuzaa guys si rahisi. Mi hata sijui kusukuma mtoto. Mi nilikuwa nasukuma mtoto. Daktari ananiambia utaua mtoto. Namuuliza mtu anatoa aje mtoto? Ananiambia ukipewa mimba ulikuwa unapewa aje?
Kwanyita na. By the way, yaani ulitoka Dando chikenda Kayole.
Yeah.
Gaki?
So lakini guys, msi give up. So watu walikuwa nasema acha tuone penye huyu mtu atafika. I never give up. Nikagonjeka hadi depression.
Wa.
Niliteseka cause mi sijui kushare my problems. Nikagonjeka depression, nikalazwa Chiromo.
Jesus.
Yeah, nililazwa Chiromo for 2 months.
Now you have so kadogo, now you have two kids now. So kuna watoto wawili.
Yeah.
Uko Kayole, different fathers.
Yeah, different fathers. Yeah.
Endelea.
So huyu mtu alishanizalisha mtoto ako na 3 days, alali kwa nyumba, anipei chakula, ananichapa. Sasa nikagonjeka depression. Na nikigonjeka depression, I was in a bad situation cause ya kunichapa hivi. Sasa ilibidi nirudi kwa mamangu. Mamangu kuniona alianza tu kustuka, nimekonda na kaa wazimu. Wakanipeleka Mathare. Kuna daktari mwingine hapo kwa Mathare, akaambia mamangu, ukikubali mtoto wako adungwe hii shindano atachizi tu, mpeleke tu Chiromo. Kupelekwa Chiromo, kuna daktari ana study, sijui daktari amestudy brain anaitwaje.
Jesus.
Akaambia mamangu, huyu mtoto wako ako na stress, ako sijui na anxiety. Cause nilifika hosi na chapa watu. Wakaniweka kwa room ingine hapo iko na ice cube na siafu. Unaumwa na siafu na huku chini barafu cause unasumbua. Nikaenda inakoma. Nilikuja nikaenda inakoma.
What the fuck?
Na sasa napita hizo zote, niko 19, niko 20. Yani nikakuwa sijui hizo anxiety, bipolar, all zilinishika. Nikalazwa hapo. Cause tulikuwanga hapa na mabro wangu Gulf, wakaanza kufanya contribution. Cause nilikuwa nimelazwa hadi singeweza kuona, singeweza kuongea. Nilikuwa tunaenda. I remember kuna daktari aliona nimezimia kabisa, and in that time nilizimia nikakosa pumzi kabisa cause gukangu amekufa. I saw an image of my guka, akaniambia you have a long way to go, cause mtoto wangu alikuwa na ni 3 months. So mi nikakohoa, but the doctor had written rest in peace. So my mom wakapiga ti mtoto wenyu amekufa, but God tu ndo aliniamsha. So mi kwa familia yangu I'm a living testimony, cause watu walikuwa wanajua huyu atawahi pona. Mi I live like a testimony. Ndio wakanileta hapa Bahrain.
Yeah.
Kufika Bahrain, si eti ukiambiwa cause hukusoma uta make it. Nikaanza kusoma online kazi ya nursing. Sasa hiyo ndo course nafanya.
Yeah.
Nafanya nursing na niko na miaka 25 and I'm doing great, guys. Niko kwa circles naeka do cause sitaki life mtoto wangu nilipitia apitie. Ilikuwa inafika hadi saa 7 nakosa chakula ya kupea mtoi. Nampee game. Kuna hii game ya Temple Run. Namwambia cheza hii Temple Run usiku utakula nyama. But najua hiyo usiku hakuna nyama atakula.
Jehovah Mwathani.
Yeah, na sikujiuza. Nilikuwanga nakosa nauza uji. Mi nishaiuza uji. Napika, mi nimepitia, mi nimefika 25 nimepitia. Usionange tu mtu amefika hivi aka make it. People go hell. Nilikuwanga nauza uji na nazururisha, nilikuwa nauza uji nazururisha kwa Dandora, nauzia vijana wa pikipiki. Watu wananionea huruma cause nilikuwa nabeba kale kamtungi kadogo, nauzia wamama wa vibanda, wananipromote. Nikaona imeshika, nikaanza kuuza chapo. So guys, people come from far.
Yes.
Usiwahi jidharau no matter how, hata chali amekuacha, usishinde unampigia ring calls. You can make it. Sai mamangu akai Dandora, mamangu ako 3 bedroom, ako kwa estate. Tulikuwa tunaenda choo ya sharing, ile mtu akitoka lazima umgongee. And alikuwa tunaambia mamangu, mama utakaa hii life, nyumba ikinyesha inawanyesha hadi kwa nyumba. Yeah, fridge nilikuwa naonea kwa movie, nilikuwa nashindwa hii fridge inafunguliwa aje.
Wow.
Even I used to tell my mom, mom, kweli kweli kuna curse, cause shida zingine ni kama unaona ni kama zimetoka kwenye ushago hadi uoge. Tulikuwa tumedharauliwa. Kwanza mi ndo nilikuwa nimedharauliwa sana, but you can move from that Dandora, Kibera and you come somewhere far. So usi give up.
Jesus.
Si tumelelewa Dando, but sasa tuko estate.
Yes, ma'am.
TV ilikuwa ile ya mgongo, flat screen.
Oh, yes, ma'am.
Fridge ni ile kubwa. Mi nilikuwa naona kwa movie. Yeah. And mtu asikwambia ati huwezi pona bipolar. You can heal bipolar. Mi nilipona na nikaletwa huku Bahrain. Ni ile bipolar, it comes because of the traumatization unapata. Hii ni scar iko kwa heart, hujai open up kwa mtu, inakuja ina bring bipolar hizo zote.
That's right. Fungua roho. Fungua roho. Hujai fungua roho. That's right. Hujai fungua roho. You just suck everything in.
Yeah.
That's right.
Yeah, inakuanga hapo ndani cause mi nilikuwa na chapo, lakini saa zile inapata mtu utapata hadi unapiga. Mi ilikuwanga saa 9 ilinipata, nilipiga nduru kwa hiyo nyumba, nikachukua kisu nilikuwa nataka kujidunga. So tumetoka far guys, usijidharau cause hujasoma.
Wow.
You can still study that course you want online. Uko na data ya Mwarabu, acha tu kushinda unakimbia kwa machai. You know, hizo chai they strain more of your energy cause kuzisikiza, kuzianalyze, they strain more. Have a timetable, have a plan, kuwa na classes, soma. Sasa mimi nasoma medicines cause nishamaliza class ya nursing. Usiende kwa machai.
That's right.
At the end of the day, hizo machai ni vitu wameact, wanazileta hapa. And you will waste your energy tapping on the screen. Au wako busy wana earn.
That's right.
Unakalisha mtu ana earn.
That's right.
Be smart.
That's right.
Usizeeke kuwa mjinga. You see, kama mimi niko 25 and I'm doing marvelous. Yeah, that is for me.
Jesus Christ.
Yeah.
Na Kadogo nakuanga, Kadogo, this is the first time hata nimekuona, lakini but I know you are very active, unakujanga hapa kwa VOO TV pale chini unakuanga a very creative noise maker.
Yeah. Yeah. So guys, have something.
Umefungua roho leo.
Mi heri nikuje kwa VOO TV, but mi sipendi hizo vitu. They strain more energy kuzisikiza. You know, zinakuchosha.
That's right. Yes.
Huwezi taka mamako aishi Kibera, alafu huyo mtu unamtapia screen, ye ana hata hakupei vitu za maana, wacha aongelee topic za ujinga.
That's right. Na zikujengi.
You know Kenyans are somehow like, I'm not abusing all, but they're like foolish. Wanapenda topic as it makes sense za mkunduze, sijui za nini, za kuwatch.
Oh yeah. Oh yeah.
Guys, be smart.
Yeah.
Be smart.
That's right.
Usikae kwa live au earn anything. Heri ukae pale unasoma kitu.
That's right.
Mi nikipata live is educative, I just stay there and I take points.
That's right.
That is for Kadogo. And always believe in yourself. Even if you are how, kama niko 25 and I usually believe this caregiver job, I will do it. No matter how it is hard, I will strain hard and I will make it.
Amen.
Yeah, cause baba mtoi wangu hadi alikufa.
Amen.
Huyu baba wangu, baba mtoi mdogo alikufa nikiwa Gulf. Alikufa August.
What happened? Yule wa Kayole.
Alikuwa na shida ya heart. Alikuwa na shida ya roho, alikuwa anafanya Ramtoms. Alikufa. Na guys, before udate mwanaume, si ati nawaambia muangalie mtu ako na pesa. Look the foundation. Usidate mtu atakufa leo, kesho aziko Lang'ata. My man Nelson alikufa, but aliachia mtoto wake at least nyumba. Aliacha ametujengea 2 bedroom. There is a place we can call a home. Yeah.
Oh my God.
Yeah, be smart when you're dating.
Oh man, yo, she's talking. She's talking.
Yeah. At least ameacha nyumba.
Inaitwa Fungua Roho at VOO TV. She's talking.
Yeah. So usidate mtu hana kitu.
Your, excuse me, your second man, your second husband alikufa akazikwa Kayole, Lang'ata.
Hakuzikwa Lang'ata, alizikwa Masinga, ni Mkamba.
Okay. Oh yeah, Masinga. Oh, okay. Sorry. Now, let's go back to yule wa kwanza ambaye alikuwa ameingilia mambo za crime.
Yeah.
Is he still there, yule wa Dandora?
Anauza nyama Bama.
Okay. Kwa hivyo kazi ya ukao.
Yeah. Na ako na pesa na but sijai mpigia simu. Aliacha crime na akaweka business.
Okay. Okay, that's what I wanted to know.
Yeah.
Okay. Wow.
So guys, msi give up.
That's right. That's right. Team strong.
If Kadogo alitoka huko Dandora, even you can move from that Kibera na uende estate.
Is only about determination and how you are. Na passion. Unaweka passion kwa job yako.
Me.
Hata usumbuane na Mwarabu. Respect and passion is the key hapa kwa Waarabu. But huwezi niambia utakuanga unashinda kwa machai na ukose kukosana na Mwarabu, cause hizo machai zitakuanga tu zinakwambia leo kuko na wapi, uko hivi, uko hivi. Ukiwa mzuri, your salary itakuwa best. Utakuwa unapata unadiwa salary inakuwa mingi. And then you know pesa inanga kelele. If you have money, money inakuwa tu pole pole.
Wa? Leo ndile siku.
Me cannot. Siwezi strain uko nachokanga kusikiza hizo check.
That's right.
I don't like them. So if you have questions, ask.
So, yeah, if you have questions, yeah, that's right. Amba wako hapa, kina mama Adrian, Kimilili, kuna maneno, kina nani huku? Swali. People who want to come and join this panel. Mimi ninafungua bunge. Leo Kadogo ndio speaker.
No, it's not about Saudi, it's not about Bahrain, it's all about respect and passion. Ukiamka ufanye kazi yako vizuri, umuheshimu. You know some, mi ni kadama, mi nafanya nursing, some kadamas do it about content.
Pole, niko na swali, niko na swali kwa dadangu.
Yeah, yeah,
Nimeona vile umepigana, nimependa stori yako sana kusema ukweli.
yeah.
Wewe ni mwanamke wa kuigwa mfano, yale mambo umeongea imenishika roho kabisa. Nilikuwa nimekaa nikakusikiza vizuri, manake tunajua Moko TV yetu ya nyumbani ni yetu sote, hii tunasema ni yetu sote. Sasa nimekuja nikakusikiza dadangu, nimesikiza vile umetoa mambo yako, nimekubaliana na wewe. Kitu ambacho nataka nikuulize, wakati baba mtoto wako alivyokufa ulipata nguvu gani? Manake mi najua wanawake wengi sana ambao wakikufiwa na baba watoto wao unakuta wana lose morali, manake ni kama breadwinner fulani ametoka. Sasa wewe ulitoa nguvu gani ya kusema no, I wanna push it to the next level? What did you do?
I got support from my family. They used to call me, how are you doing? Usilie. I had friends. Yeah, they were giving me hope. Huyo tu ni siku yake imefika. But sometimes it reaches a time una feel like heri huyo baba angekuwa, cause kulipa shule, you know, I pay school fees, rent. It is somehow painful, but I have cope up.
With two kids.
Yeah, I pay school fees, I pay rent, shopping, I do it alone.
With two children.
Thank you very much.
Yeah,
Hapo umenijibu, niko na swali nyingine, manake wewe ni mwanamke umeinspire watu wengi. Yule jambazi ulimtoka vipi?
yeah,
Manake mi najua majambazi, most of watu ambao ni majambazi wako very generous wakipata pesa.
yeah,
Jambazi yoyote yule akipata pesa huwa kitu cha kwanza anaangalia demu wake na wale watu ambao wako karibu. Hiyo ni tunajua majambazi wako very generous wakiwa na pesa. Sasa uliwezaje kumtoka yule jambazi ukasema no, hii life siitaki, mimi I'm going for this?
yeah.
Ulipata courage gani kuachana na mtu kama yule?
Okay. That time the guy alikuwanga ameenda kuiba, alikuwanga hapo raunda, akachapwa mob mbaya sana, akakuja akibleed kichwa.
Why?
Sa me at 16 I'm asking God, hizi ni nini? I had to do him, nimfanye sijui hizo zitu nini?
Nothing, nothing.
Massage ama injuries.
Nothing.
I had to stay
Yeah.
Nasi nasi kidogo.
with him. So siku moja venye alikuwa ameenda round, round ni kuiba, alikuwa ameenda kuiba.
Nothing. Yeah.
I had to pack my all things, niende kwa mamangu nimwambie mam, nime.
Hey, okay, amehang kidogo. But Jesus, okay, let me do this ndio request ndio to come loose. We'll do this.
Wa
Let's do this. Let's do this haraka haraka kidogo.
wa
Wait.
bro,
Bro,
that is amazing story. Kusema ukweli ni amazing story.
fungua roho.
Mi story ambayo sitaki kusikia na wanawake wengi ni kuuza kuma na kutukanana tukanana na kusema mambo ya ovyo.
Fungua roho.
Huyu mwanamke ameongea kitu kutokana kwako nini?
Fungua roho.
Kama wanawake wengi wanaweza wakaiga vile huyu mwanamke anavyosema, unaweza ukaanza na kibandaski ukaendelea upande wa pili, unaanza kabiashara kako kadogo ukimove.
Oh.
Kuna kama umeona kama husband yake alidedi, lakini haku give up. Wanawake wengi ambao mahasband wao wanadedi design kama ile, unakuta anaanza kuingia umalayani.
Ushaelewa? Lakini huyu alisema no, I won't take this path. What I'll do, nitatafuta kakitu nifanye kwa sababu ya watoto wangu.
But then let me say this again. Kama we are having hii session tulianza jana, Fungua Roho na VOO TV, and it's such a yesterday we were speechless. Mambo tuliambiwa hapa na nilifikiria sana baada ya show ya jana, I even had to pray about it. Kuona vile watu wali get inspired mpaka watu wanasema mimi naenda kufungua pseudo account ndio nipate nguvu ya kuja kufungua roho hapa kwa VOO TV. If you want to come up here, ufungue roho, VOO TV is here. We listen to you. This is a place, as you know, the home of the place of healing. Kwa sababu hii kufungua roho hapa VOO TV, it came after a long time of realizing ya kwamba this place is a healing place for many. This is a place where people come to heal.
It's true because ukifuatilizia hizi story hata huku Europe, sio Gulf peke yake, huku Europe pia unakuta kuna watu kibao wanapitia, kwanza wanawake wengine wanaabusiwa na wazungu kwa nyumba, lakini wamenyamaza tu,
That's right. And by the way, Jordan, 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 I want that to be a topic, by the way.
wamenyamaza maanake, yeah, it's true.
I want to Germany, huku, huh? France, Italy, huko. Listen, I did a documentary called Surprise in Europe for Al Jazeera.
It's true, bro.
So all these things,
It's true. Believe me. Me, I'm telling you the truth. Me, I'm here for a long time. Unakuta kuna mwanamke.
yeah, I know that, bro.
Yeah.
Bro, then, okay, when did you go to Switzerland?
Now I have like 13 years I'm here, bro.
How many years?
13.
Okay, Buddha, when ni mono?
Mm.
Me, I left high school.
Mi ni mono.
Me, I left high school and went to Europe in 1997.
Woo! Ah, wewe kweli wewe ni kiboko wa nyumba.
Okay? Okay? When ni mono?
Mi ni mono. Hapo nao ni kweli.
Tulia, tulia, tulia.
Mi ni mono. Mi ni mono. Hapo
What you see? But you know what? I want this conversation. I want this conversation pia ikuje hapa. Let me tell you something.
believe me, it's true.
Okay, let me tell you something. Do you think it's a coincidence? Hawa wanawake wako huku Europe huku mnapatanga huku mashosho kwa TikTok kila, you know. Well, and by the way, they left Facebook, now they came to TikTok. And all they unapata wako huku na mapombe, wamelewa, wana. Why do you think they do it?
They are being abused, bro.
Why? Thank you. Wait, why do you think they do it? And you Tokware, and you Tokware, you think it's cool what they're doing.
Because they are being abused at home.
Kama sasa nilipata mwanamke mwingine juzi baada ya live yangu kuisha kuanguka, nikapata another woman, mimi simjui, but she was somewhere in Germany, ako kwa bafu ameshikilia chupa ya whiskey talking nonsense, and I'm watching a bunch of idiots gaslighting and cheering her up. Do you know what you're doing?
Because people they doesn't that is true what people are passing through here in Europe. Me, I've already unakuta it's they do
Do you know what they are doing? Do you know what you're doing? You listen, Jordan Ebuambia, do you know what you're doing? You are gaslighting. You're cheering someone who's broken. And the more you do that, you break them even more. Who am I talking to?
more, yes.
Who am I talking to? Who am I talking to? You're cheering a broken, you're cheering a broken.
A lot, believe me.
Unajua watu hawajuangi. You are cheering a broken soul.
Nelson, kwanza Nelson, kwanza kuna mmoja ako Germany alienda live then akatusiwa akakunywa sumu tukiangalia live on his live TikTok.
Mkitukanwa, eh?
Then mpaka mwenye alikuwa hapo sijui ni mtoto akapiga simu polisi, wakakuja tukiangalia on a live ya hawa mademu wako Germany hawa on a live TikTok kabisa, naambia mimi nakunywa sumu. I was there. Akakunywa kabisa mpaka akapelekwa rehabilitation, the account was suspended for a little bit. Then akakuja paka akasema, where she's married, the husband analeta anaenjoy yeye kulala na wanaume wengine.
Wacha nikwambie kitu kimoja, na hiyo itakuwa lesson kwa watu wengi sana, ushaelewa. Umeona hapa Europe, mimi nikiona mtu akiwa depressed siwezi nikamjaji.
Fungua roho.
Nikiona mtu akiwa mlevi siwezi nikamjaji, kwa sababu kitu cha kwanza nataka kuambia watu kibao, ukitoka Kenya ukija Europe, Ujue kila kitu ni tofauti mpaka miti. Yaani weather ni tofauti, miti ni tofauti, watu ni tofauti, nyumba ni tofauti, mpaka chakula ni tofauti. Everything is different. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ushaelewa? Kitu ya pili inategemea ni nani amekuleta Europe. Unaona most of wanawake ambao wako Ujerumani waliletwa na wazungu, kwa sababu unakuta wazungu wa Ujerumani, kuna wakati wazungu walikuja sana Kenya wa Ujerumani, wakawachukua madada zetu wengi sana. Na kuishi na mzungu sio rahisi jamani, mi nawaambia ule ukweli wa
Think it's a joke?
kuishi na mzungu,
Thank you, Joy Shiko.
kuishi na mzungu si mchezo ndani ya nyumba moja. Edha kama hutoshikwa na depression. Wanawake wangapi wamejiua hapa hapa? Sisi tumezika wangapi? Mi katika hii 13 years yangu, wajua tumezika madada zetu wangapi? Wengine wamejirusha mpaka kwa treni, wengine wamejirusha mpaka kwa treni wenyewe hapa tukienda mazishini.
Pay attention. Ngoja kidogo. Talk about kujirusha kwa train. How many people are watching from Germany?
Exactly.
Haben wir irgendwelche Zuschauer aus Deutschland?
A lot vile.
Irgendwelche Zuschauer Europa? Seid ihr hier? Wakin, unakumbuka few years back yule mwanamke jawohl, super. Mnakumbuka ule dem alijitupa in front of a moving train.
Wapi?
Nordrhein-Westfalen.
Ilikuwa nchi gani?
Nordrhein-Westfalen.
Ilikuwa kutoka nchi gani?
Mkenya.
Eh, yule alikuwa yuko Austria, anaitwa Lucy.
Buddha.
Naweza nikakupatia story yake, manake yule ni sister du kabisa. Yule sister du alishikwa na kitu kinaitwa depression na kuongelewa na Wakenya. Wakenya wanaweza wakakuongea mpaka ukajitoa roho. Yaani yule sister du, kile kitu ambacho alifanya akajirusha kwa treni, mzungu wake amemwacha, akashikana na Mnigeria muuza madawa. Mnigeria akamwacha akachukua besti yake, alafu Wakenya badala wamsaidie wakaanza kumchekacheka, ah, mpumbavu nini na nini, vitu kibao. Yaani unajua Wakenya, kitu ambacho mimi sipendei nao Wakenya ni kitu moja, tuongeeni ukweli. Wakenya ukianza kupata pesa wanakuchukia,
Yeah.
ukiteseka wanakuongea mpaka uta.
Facts.
Hiyo ni fact, take it. Ukianza tu kupata pesa wanakuchukia kichizi, ukianza kuteseka tu ndio raha yao, wanaekelelea msumari hapo mpaka utaingia kaburini.
Volume iko sawa? Absolutely.
Hiyo ndio problem ya Wakenya, manake mimi nimeshakuwa kwa nao, na mimi uzuri wangu nilikuja nikajijua, nika avoid, nikasema pati za Wakenya siendi.
Absolutely.
Pengine mchizi wangu kama wewe uniite, ambie Jordan, njoo nyumbani tupige tei, lakini hata mimi Jordan nitoe mguu wangu sasa niende kwa pati za Wakenya. Nilijikanya kitambo sana, kwa sababu nishaona vile Wakenya, wewe unakuta unaalika Mkenya kwako kwa nyumba aje akunwe kitu, akitoka kwa nyumba yako utasikia stori zote amepeleka nje, vile sofa yako imekaa, vile choo yako imekaa, vile kiti yako imekaa.
Yeah.
Yani Yesu umemleta pale kwako kwa nyumba hakuna. Akitoka pale anatoka na stori zingine, kama kuna dada yetu aliyepiga pati hapa akaita ndugu zake, njoo tupigeni kakiroro nini na nini. Hawa marafiki zake wa kike kazi yao ni kwenda kwa choo na kupiga mapicha mapafyumu na kupiga picha na kufungua sofa ya kufungua sofa kule ambao kumeraruka, wanapiga mapicha.
Sikia. Sikia.
Kesho alipotoka pale, anajidai, lakini ni sofa gani hiyo?
Ndio discussion.
Ni sofa gani uko nayo hiyo?
Ndio topic.
Wanaingia mpaka kwa choo, anapiga marashi, anasema anajidai anapiga marashi, si hii ni marashi tumepiga kwa choo yake. Wewe ulikwenda kualikwa pata ama unaenda kuchunguza kitu? Ndio maana Wakenya wengi wako hivyo. Kuna rafiki yangu mmoja wa Kigana, simtaki jina lake, ana duka ya kuuza hizi cosmetics na nini na nini. Alifukuza Wakenya wote kwa ile duka, akaniambia, Jordan, kama wewe umekuja hapa Europe, kama unataka kusucceed, stay away from your brothers and sisters.
Yeah. That's right.
Huyo mwanamke aliniambia mwenyewe, anambia stay away from these people, na siku ile utajikanya nayo ndugu zako, life yako itakuwa poa.
That's right.
True. Nimemute, acha mtu mwingine aendelee. Na hiyo ndio story ya leo, mambo haya mazito.
No. Topic like again, VOO TV Breakfast Show. Welcome. Fungua Roho on VOO TV Breakfast Show every day.
11 a.m. Kenyan time. It's right now, it's 4:52 a.m. In the East Coast. It's 3:52 in the Midwest. Shout out to my folks in the West Coast, 2:52. Now,
Yaani unaambiwa mimi naweza nikakwambia mfano wa watu ambao sisi tushawachangia mpaka pesa, walikuwa kwa hawana hata rent ya kulipa rent kabisa, sisi tukiwachangia pesa hapa hapa Ulaya, eh?
then Buddha.
Hapa Europe.
Guys, I want you. Jordan, Jordan, this is VOO TV International.
Mm?
And I don't I see my sister yuko hapa, alikuwa Canada. She's back in Kenya. But let me say this.
It's true, bro.
Let me say this.
Bro, mimi unajua
Let me tell you this. Let me tell you this. Watu wa TikTok. Niliwaambia huu mwaka we are doing something different.
Of course.
And that's why VOO TV always stands out. So if you come to VOO TV, people always know. If I come to VOO TV, no one will judge me. People will listen to me. And the point number three, we reciprocate with love. Everything at VOO TV, we reciprocate with love. The foundation of this platform on TikTok is love.
That is true, bro.
6 months ago, Jordan, 6 months ago, niliangalia hii TikTok yote last year, nikaiangalia ya TikTok platforms za Wakenya.
That is true.
And all I saw was poison, virus.
Mi nakwambia black mamba poison ile ambayo ikikuuma unakufa saa hiyo hiyo, bro.
Ile kiva right away. I'm not talking to somebody. Thank you. Shout out to all the new followers. Thank you. If you're new at VOO TV, if you're new here, follow VOO TV family as we continue. Now, come here, huu mwaka we are taking VOO TV family, this TikTok, we are taking it to a million followers. But listen to me. So nikakaa chini nikasema, you know what I will do? I will build the biggest movement of love. Because the one thing that is missing on this TikTok when it comes to us as a Kenyan community is love. But when it comes to gossip, umbea, judging others, and by the way, can I matusi, insult.
Matusi, matusi.
But then can I say something? And women, we love you. Me, I love women. So you're Jordan in my life. I never stay kunywa Wacha, Jordan, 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 now man to man, man to man, mano mano.
Let me let me tell you something. Mm, mm.
Me, my whole life. Mi sijaiguza pombe. Sijaiguza sigara.
Safi kabisa.
Sijaiguza bangi.
Safi,
I'm the most sober human being you'll ever find.
safi kabisa.
The two things you see in my life is either my cup of coffee or I got my water. But I want to say this.
Yeah.
Na wanawake munisikize. We love you. Tunapenda sana. Kama kuna kitu Mungu aliwapatia kitu mzuri tunapenda, ni kipochi manyoya. We love you. We love it's sweet.
Rose Coco,
Wacha tuingie commercial break kidogo. Nothing. Let me tell you something. If you gave me money and a wet pussy, I'll take a wet pussy anytime. I love it. But let me tell you this. Mtapunguza kiherehere hii TikTok. Mtapunguza hii umbea. Hii hapa.
tutanyoa hiyo mavude.
I repeat, hii hapa mtapunguza. Hey man, commercial break haraka haraka. And again, kipochi manyoya, I like it. We love it. Kwa sababu you've become the COVID-19 virus on TikTok. Who am I talking to? Look at all these people. VOO TV America is here, VOO TV Europe here. People, this is VOO TV International. And on this platform, we always do these big numbers by doing one thing and one thing only: preaching love and helping each other. Kuna masi kweli?
Ni ukweli kabisa, bro, na kwa sababu sote ni watoto wa kimaskini,
Huh? Who am I talking to?
sote ni watoto wa kimaskini, bro.
The people, hizi chai za ujinga za ufala, hii TikTok kila wakati ufala. Go and look at those people, they are broken, they are hurt. Napata mtu na kama mimi nilipata, mimi sijaijua hata kuna ngoja, mimi I only focus on VOO TV. But when life yangu ilisha, wakati ili drop, Jordan, it was late at night, nikapata mwanamke shosho somewhere in Germany akona ameshikilia chupa ya whiskey akiwa kwa bafu, amekalia sink. And you clowns, you are there gaslighting. You are gaslighting someone who's broken. Look at those people. Wangalia wote. Start picking them one by one. You'll see one thing they have in common. They are lonely, they are depressed, they are so hard inside.
They are happy.
Wakitoka hiyo live, they don't even sleep at night.
Me, I'm telling you, bro, the truth is that the more you go down, the more Kenyans are happy.
More people were happy. And you are celebrating these idiots as they are getting broken. Mkitusiwa tu hapo tu chini, mnatusiwa tu, yani someone you have, mko na nguvu ya to stay there kwa guest for 5 hours, mtusiwe, and yet you enjoy it. You know what's happening to your system?
Ngoja ngoja bro, hebu shikilia break hapo nikwambie kitu bro. Kuna mwanamke aliongelea kitu, alimwarifu ati watu wako Europe ni walevi, hawajanunua hata mashamba, hawajanunua hata chochote, hawana chochote. Mimi ningekuwako niko Europe, ningekuwako sahii niko na nyumba zangu mbili. Nataka kuambia wale watu ambao wako Kenya, kwani ni lazima uje Europe ndo ujenge nyumba? Hizo magorofa yamejengwa yote Nairobi, yalijengwa na watu wenye wamekuja Europe. Yale ma Lilian Towers na nini na watu wanapeleka mpaka ma V8 huko wamekuja hata Europe. Kuna watu hawajakanyaga hata Europe na wamejenga magorofa vikweli kweli. Hiyo ni msemo wa watu wengi nishauona nao sana. Unakuta mwanamke anamjaji mwanamke mwenzake, ajui Europe anapitia nini. Ama mwanamke mwenzake yuko Saudi Arabia, hujui anapitia nini kule Saudi Arabia. Wewe unamjaji tu, unasema oh, mimi sijaondoka hata Kenya. Mimi nikiondoka Kenya siwezi kuwa mlevi kama yule mtu.
Jordan,
Ushaelewa?
Jordan,
Yeah?
kuna kitu kimoja watu wengi wako Kenya hawaelewi. Kama unalipwa mshahara shilingi 10,000 za Kenya, ile maisha hapa Kenya inatoshea 10,000 na maisha ya Europe kama unalipwa 10,000, the lifestyle is the same. But sasa tofauti ya currency, usione huyu ana hii dola iko 160, iko
Yes, thank you. Waambie fungua roho.
Fungua roho.
160, ukikuja Kenya unaona ni kama mtu ameomoka.
Fungua roho.
That's the kind of problem watu wengi wako nao. Ndio maana watu wenye wako US, wengi wao wenye wako US wanakuja wanajiona wao ndio mababu, but in the reality hii mshahara yako ya 10,000, 20,000 na ile mshahara yake the same, akiwa pale pale the current nation yuko, it's equivalent to you here in Kenya. So sometimes hii kuja kuanza kuona ni kama yani, yes.
Busy Bee. Let me educate you.
Yes.
Let me educate you. Mute kidogo so I can educate you. Nakwambia, you see in this America, Jordan, ako Europe, how many we got folks who are in America? Okay, how many folks are watching from America and folks from Europe? Wako hapa. Let me tell you something. And let me talk in Kenyan shillings. You can find a couple that is making 19.5 million shillings a year, still not being able to sustain their household. I said 19.5 million shillings a year. It's not enough. Okay? But also with all that said and done, kuna kitu moja cha muhimu kwa hii maisha. Na munisikize. Humanity. Utu. You can never put a price tag on humanity, can you? You can put a price tag on love, but love can change your life. You can put a price tag on kindness, but kindness can change your life. You can't put a price tag on unity, the power of people coming together and building. But with unity, you can transform a whole nation. Who am I talking to? Don't get me started right now. I'm telling you the truth. So stop wasting time cheering people who are broken, because the more you cheer them up, the more you break them. Can I give you some examples? Wangapi hii America? I can give you some with America, for example. Wamekufia. We've watched watu wanakufia kwa wakiwa live. Mtu anaanguka tu pap, anakufa. Lakini akiingia live, anaingia live akiwa high, ako high on drugs, amelewa, ako na nini, amejiweka madawa za kulevya, anaongea ushenzi kwa TikTok ama kwa Instagram live ama whatever, right? And you guys are just cheering them. Mnamcheer tu hapo. Oh, who am I talking to today? Hapa VOO TV naambianga watu kama hii TikTok kuna kitu ya kufanya, unafikiria kuna kitu ya maana unaweza ukafanya, don't just close the app. Start doing an online course.
Start reading a book. Start listening to an audiobook. Start doing something that can change the life of your children. Naambianga watu hapa hapa VOO TV. Ukifungua, if you go and open your TikTok page right now and you look at those videos, especially nyinyi wanawake, kwa sababu nyinyi wanawake ni mko na kiherehere. Mushene. Tawa goma. And listen, and we love Kipochi. I love your Kipochi Manyoya. I love your Kipochi Manyoya. Nothing drives me crazy like a wet pussy. Lakini mumeharibu hii kitu. You've intoxicated. TikTok is the best social media app, but you've turned it into poison. Nyamba mko hapa, let me ask a quick question. How many mothers are here watching? Inua mikono juu. How many mothers are here watching? Mko na watoi? Inua mikono juu. How many mothers? And I'm going to give you an example. Wacha niongee na nyie kwanza. Enda ufungue TikTok yako hivi after this show. Fungua TikTok yako hivi. Look at the videos which you are posting. And I want you to ask yourself one question. What will my children think if they watch those videos? If the answer is shame, delete them. Na ukifungua your TikTok app, you put something that is making an impact on humanity. Either you're educating, inspiring, motivating, or you're making us laugh. Am I talking to somebody tonight? Am I talking to somebody this morning? Come up here. You know, be like for example, like unaona mwanamke, let's say mwanamke mtu amefungua tu TikTok live anasema, you know what, I'm gonna teach you how to run a business. Yes, ma'am. That is sexy. That is what makes a woman sexy. I'm gonna teach you how to run a business because a man wants a woman who's also self-sufficient. Sasa mnafikiria, Napata mtu ako tu hapo tu, yani akifungua tu hii TikTok ama hii kamera, the one thing she can do ni kutingiza matako. Uko na matako kubwa lakini akili hakuna. Wacha nikwambie, hakuna kitu mbaya kama cocktail ya matako kubwa na kukosa akili. Oh yeah, god damn it. What am I gonna do with you? What am I gonna do with you after I fuck you? What am I gonna do? What am I gonna do with you after sex? You know, siwezi ongea na matako. Matako huwa haiongei. Gũkũ gũtirĩ, gũkũ rĩ. Huku nĩ mbũri gũkũ. Lakini tumatani kila kati. Pa, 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 pa. Am I talking to somebody? Na Wasapere mliambiwa Wasapere, hata mlichongo hapa mliambiwa Wasapere. Unajua Wasapere, mademu Wasapere ni kama mademu wa Western Kenya, matanya mlipatiwa vizuri. Mademu wa Central, I think what happened is wakati Mungu aliwapatia matanye, you rushed, mkakalia matako kama clay, kama mchanga hajakauka. Pap! Ikitoka flat huo. But anyway, kwa muda yaliro, si mimi nimesema. You're tired of seeing you shaking your ass all the time. Matako, matako, huyu ni matako, 1 GB, 0.75 GB, 65 GB. What? Ingia gym. You're sick and tired. I mean, we're sick and tired, goddamn. But you know what turns me on? You know what will turn us on? Toko wale. Sasa tuseme ni mtu kama Jerry, Gacheri we haha. We haha Gacheri ndakuona. Haya. Nafanya hivi. Hi. My name is Lisa Muthoni. And today I'm going to teach you how to run a business. Today, I'm going to teach you how to monetize your social media platform. Today, I'm going to teach you about AI. Today, I want to inspire you. Today, huu ni mwaka mpya. And you have a responsibility. Hii TikTok, tuta sanitize. The king has spoken. Me, I don't need people. Me, I don't need you. I don't need for you to come here and vote for me because a king is anointed.
I go over your head? Kings are anointed. It's not people who choose kings. Queens are anointed. Am I talking to somebody? Stupid conversations from AM until PM. Who's the president of TikTok or who's the prime minister of TikTok or who's the secretary general? Who bloody fucking the king has spoken. Questions? Kwena ciũria. Na andũ a nyũmba. Welcome to the home of love. Open TikTok and talk about love. Open TikTok and talk about unity. Open TikTok and talk about how can we come together as a community and change and build. And the world will be a better place. So, acheni. And that's what we are changing with this ecosystem. That's what we are changing. We're changing this ecosystem. Kama unajua ukifungua TikTok, you have nothing to do that is gonna either, it's either gonna be learning or motivation or inspiration. My brother, you even better, or my sister, better funga your social TikTok. Chukua kitabu usome. Watch an online course. You have a smartphone. You can do so much with this smartphone. You got it. You got. I have VOO TV Academy. I teach you guys about artificial intelligence. I teach you about how to monetize your social media platforms. I teach, I have, I give, I teach every day. But the problem is the algorithm is programmed such that if you're talking about knowledge, the algorithm will not be in your favor. It's too much knowledge. Mutikwenda kumenya? Oi, hey, imekuwa complicated kai tuwe gĩthũngũ gũkũ. Wa, reke thiĩ kũrĩa kũrĩa, ya kunyonga nyonga ni mia mia. Kunyonga ni mia mia namba kwa bio. Hiyo utaelewa haraka. It's too easy for the brain, for a stupid brain to manufacture and digest a stupid statement. Kunyonga ni mia mia, what? Namba kwa inbox. I'm just giving examples right here. That's what you're gaslighting. But if you came here and I'm educating and I'm teaching and I'm telling you how you can do something to impact your life, that's too much knowledge. That's too much knowledge. You are allergic to knowledge. Lakini kudia, hey, guy, uko Ruto, economy ya Ruto. You like crying like babies, but you don't like putting the effort to change your life. You come to VOO TV expecting handouts, but when we are giving you the fish rod for you to go and get your own fish, you don't want that. I speak the truth because the truth shall set you free. I can articulate myself in a different way. I can speak in a way that connects with greatness, not with mediocre mentality. Are you getting challenged today? Speak love. Nimeanza hii session ya Fungua Roho because for the longest time I've realized VOO TV is a home and a place of healing. People are broken. So once they come to VOO TV, tunaambia, welcome to VOO TV, the home of love and humanity. Ukipanda hapa juu, I don't check what gifters level you are. I don't check how many lions you've given VOO TV. I don't check how many money guns you've given VOO TV. You don't even hear me say those words. You can give if you want to, but if you don't want to, it's fine. Because my provider is not human beings. My provider in my economy is my God in heaven. He provides. I'm not a preacher, but I'm a speaker, but I know. Unapata the reason unapata kuko na hii toxic environment and toxic atmosphere and this toxicity is because people Don't have something called self-love. If you don't love yourself, how are you going to give love to other people, bro? What a shame. But you can fix it today. Start speaking the message of love and you'll see how your life will change your life. Start preaching the message of love and see how your life will change. And I swear in the name of the living God, your life will change. When they go low, we go high. Michelle Obama. Why do you want to go low when everybody else is going low? When they go low, you fly high. That's why chickens flock with chickens, eagles move alone. When did you ever wake up in the morning and find a chicken flying in the air? A chicken can't fly. So do you want to be a chicken or do you want to be an eagle? An eagle moves alone. But an eagle flies the highest. The eagle flies, reaches the highest altitude than any other bird. How many times do you walk out of the house and you look in the sky and you see a flock of eagles? You don't see a flock of eagles. But the eagle is the special bird in the bird's kingdom. Ukiangalia the dollar, it has the eagle in it. Go to every American institutions, there is an eagle. Look at all the American special jets that are built. They are built as a template of an eagle. So do you want to be an eagle or do you want to be a chicken? Type in the chat. If you want to be an eagle, fly high, my sister. If you want to be a chicken, stay low. I'm speaking facts. Naongea ukweli. Ndĩraria ma. Do you want to be an eagle and fly high, or do you want to be a chicken and stay on the ground? Ndageithĩka mwana witũ. I speak the truth because the truth shall set you free. And trust you me, you don't find this kind of talk on other platforms. The way you walk in at VOO TV ukitoka kwa hii life is not the same way you'll walk out. Ũrĩa ũkũingĩra haha tiguo kuma. Vile utaingia hapa si utatoka. Ukiingia hapa, when you walk in broken, you'll walk out repaired and fixed. If you walk in here confused, you leave VOO TV with a new mindset. And that's why this platform continues to thrive and grow and grow. Because here we sing the God of VOO TV. Next month, I'm celebrating 9 years of VOO. Miaka 9. And I will never forget the day when I started in 2015, baada ya kuokoa msichana ambaye alikuwa anapitia changamoto Saudi Arabia, na mimi ndo nilimuokoa, nikamtoa kwa nyuma, nikamlipia flight ticket. When I rescued Nancy Achieng, na hata si Mkikuyu, hata si wasiulizi watu tribe, hata wakasifa. Someone aliniambia na akaniuliza akasema, "Huyu anafanya hivi kujionyesha, he will not last a year." Actually, some people had actually declared VOO dead the first month. That was 2015. Kama si VOO TV, ni majeneza ngapi zingekuwa Kenya? Kama si VOO TV, ni walemavu wangapi wangekuwa hii Kenya kutoka nchi za nje? Kama si VOO TV.
9 years. And we are going to have a major celebration on March 2nd. Tarehe 2 March, that we'll have the biggest celebration of 9 years of VOO hapa. Na kama nilivyosema, tell KBC I'm coming. Tell KTN we are coming. Tell Citizen we are coming. Because TikTok is too small for us. YouTube is too small for us. No matter what, we
Tomako, tutawaambia.
are coming. Isaiah 60 verse 22. A small family will become a nation. VOO TV family, we will run the nation. Let me inspire you. Kuna mtu hapa Amerika nilipoanza hii VOO TV aliuliza, sasa wewe, mamboch only making $200 a month, unashughulikia kwa nini? Nikamuuliza, oh, and you think you're special just because you're in America, right? 9 years I stood strong. Watu wakiingia hapa, and let me make this message very crystal clear. Hawa wasichana ambao mnaona mnawaita makadama na mambochi, ambao mlikuwa mnawaita, wakiingia VOO TV they become queens and they wear a crown. I had to fight for you. And the most interesting thing ni kwamba right now, VOO TV live. Can I show you something? Because this is a testimony I want you to see. 9 years ago, they all asked me, why are you fighting? Is it worth it? Mbona usifanye nini? Can I show you something? Check my screen. Check my screen. Check my screen. I want to show you something. Nitaongea. Look at this. You see this? Angalia hapo. Ndio mjue Mungu wa VOO TV halalangi. So 9 years ago when I started VOO, mtu akaniuliza, ma, mbona unapigania mambochi? That's what they were asking me 9 years ago. But 2024, the highest population watching VOO TV live on TikTok are people in the United States of America, 57%, followed by Kenya, 22%, followed by UK, 2%, followed by Germany, 2%, not even Saudi Arabia, Qatar, or Lebanon.
Yes.
Comments iko wapi? Mwalimu wa mathi ako wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? 57% of my viewers who are watching TikTok live every day, 57% are in the United States of America.
God is a master comedian, right? So the biggest population who's watching the Voices of the Oppressed television channel are actually in the United States of America. But when I started, they asked me, why are you doing it? Fungua roho. Fungua roho. Hapa VOO TV na mkumbuke hivi. And I'm gonna say something to you today. Kwa sababu nafungua bunge. Hiyo ako na makelele ya mute. One day, one day, one day, all of us,
Namwambia.
One day, all of us will leave this earth. One day, all of us. Tutaacha hii dunia. I know kuna mtu ako ghost, lakini usijali. I'll fix it, don't worry. But I want to say this. Nasikia, one day, msikize kwa makini. Make sure that when people will be looking at your coffin, they will say, the last word he or she told me was, I love you. Volume iko sawa. Volume iko sawa. One day. And that's why when I come here,
Tunaangushwa kila wakati.
make sure they'll remember the words that you told them was I love you when you're not on this earth. Sio chuki, sio matusi, sio umbea. All of you. Mwapatia homework. That's why me, when I said I'm going to build the biggest movement of love, I make sure. Rehema, nikienda, let's say, let me give you some examples. If I go to a grocery store, I do my shopping. Nikipakiwa nini kwa bag, I'm like, thank you very much, ma'am. I love you. Have a good day. Thank you. Thank you very much. I love you. Have a good day. Oh man, you look great, man. Have a good day. You radiate love. Sanitize your system. Kama uko na vitu ambazo uko na uchungu nazo kwa maisha yako, sanitize your system and start radiating love. Let when people look at you and they see you, they see love. Because love attracts. Mungu atakufungulia milango za ajabu. Mko hapa, let me give you some examples. Commercial break kidogo kidogo, haraka haraka. Commercial break. Oh, gokore kai. Hey, ati na muthuri. Akia wanaume. Akikai, woi. Akia wanaume. Love is a scam. Yaga kwale tora hau. Utakaa hapo uzae wanawake watoto 10 and love is a scam. The only time that love is not a scam ukifanyia ile kitu. Nasema mwaga mpaka uji, unga uji. That's the only time when love is not a scam, right?
Achana na hela hiyo.
Tuhamwe. Hi, darling. Hi. I love you. Mwaka yote. Yote. Lakini mkienda kwa group za hizi group za huku, guy yake ya wanaume, guy. Wa. Hebu imagine mimi siwezi. When you speak that, the power of the spoken tongue, when you speak that, you, of course, what do you think you're going to get?
Je mokwaria ireko. Aya athurire Ngai. And then because mna entertain that nonsense, now wewe ukiwa na mabeshte wako, now you flock because you're chickens, now you flock, and guess what chickens do? You start gaslighting the nonsense. Even me, I'm independent. I don't need a man in my life, God. I got everything that I got. Huh? I'm making my own money. Huh? I got my own job. Huh? What? You think God was stupid when God said, I'm going to put a man to sleep and then take one of his ribs out and fix a woman? You think God was stupid? You think God was stupid when Adam woke up from the sleep, akaangalia mwanamke akasema, Guy mwathani. You know, that's the part that the Bible, we read the Bible the way it is, but me, nikisoma Bible, I actually put some actions in it. Wakati Adam aliamka hivi akaona Eve, alisema, Ngai mwathani. Nĩkĩ wanengera indo njega. You think God was stupid? When he said that a man and a woman should become one, and then he said, go and fill the earth. You think God was stupid? Andika hapo chini. You think God was stupid? When he built this institute called marriage, you think he was stupid? But you are busy talking about how bad men are and how bad these women are. Me, I praise women every day. I praise women every day. No man is complete with no woman. Oh yeah, he who has found a woman has found a what? A good thing. God damn, he's found a good thing, God damn it. Because a woman is your blessing. But unfortunately, times have changed.
Yeah. Yeah.
I'm not a preacher, I'm a speaker, but I know. Mimi nikikuja hapa naongeanga, what do I say all the time? Nikiwa hapa naongeanga nini? I always tell wanawake, know your power, you're powerful, yes. Niko hii America. How many folks in the US? Let me give an example. You see the guy, the famous guy about wrestling? What's his name? Vince? Who has been that he built WWE, the king of wrestling, the company, the brand. You saw what happened the other day? Do you know he had to resign? You know that, right? Kwa sababu ya nini? Ya mwanamke mmoja. How many powerful men have I seen or do we see in America falling down every day? You know why? Because of a woman. Mwanamke akifungua mdomo anasema, I was sexually abused. Right now, McQueen, as we are talking, there's another case, five, the top five, they are the top NHL ice hockey players in America. They've all been put on leave because they're all being accused of something called sexual abuse. Even though I'm happily single, I still praise women. Sinanga hiyo ego. Unajua wanaume tunakuanga na ego. You feel like it's too much kuambia kupatia mwanamke compliment. Wanaume nitawaambia hivi na mnakuanga hapa kila wakati. Let me tell you something. Si wanaume, sisi wanaume, we will never give birth. We will never become pregnant. We will never give life. So that makes the woman the second next closest being to God, because God created a human being. So the next giver of life is a woman. Wanawake, know your power. But also, as you know your power, use your power wisely. Don't use your power to destroy, but use your power to build, because that's the power you possess. But unfortunately, in the 21st century, you opt to do the opposite. Am I talking to somebody this morning? And by the way, these are freestyle conversation that I'm doing.
Hii siku hata siku it was nowhere in my radar. Hata sikuwa nimepanga anywhere. Lakini tufungue roho. Women. And that's why, let me go back to what I was talking before. When I'm talking about TikTok as a platform and the people who are here just gaslighting nonsense and toxicity and umbea and gossiping and all that, the biggest percentage are women. Moshene. Tare mbere kana thutha. Flip it and come to this platform with one intent of building. Sio wanaume hatujaiza. Ushaipata mwanaume, ushaamka asubuhi ukapata mwanaume ako na mimba? Women, have you ever had sex with your man and you woke up in the morning and he told you, "Oh, I'm pregnant"? Have you? The only person that can give life is you. Kama if you've ever had sex with a man and you woke up and he said, "Hey, hey, then something is all right." Oh, we need to have a deacons meeting Saturday kwa Pastor Nganga. You talk about Pastor Nganga, by the way, Pastor Mackenzie was on trial. Pastor Mackenzie was on American television yesterday, God damn it. Let me ask a question. Juu huwa sifuatilii mambo za ujinga sana huku nje. Is it true that Pastor Mackenzie 191 children ndio alipatikana wamezikwa? He was on American television the whole of yesterday. Shakahola Mackenzie, yeah. 191 children. Jesus Christ. The whole of yesterday, Pastor Mackenzie, Shakahola Mackenzie, was on American television. That's when I paid attention. So how many years did he get? Was he found guilty of the crime? Or this? Was he found guilty? Not guilty? So the court, or not yet charged? Okay. I mean, not yet. He's a defendant. He is saying, "I'm not guilty," but he hasn't been charged yet. How many lifetimes do you get for being responsible for the death of 191 children? Wajua mi wanasema tu Shakahola tu just like a joke. I won't even be mentioning that name again. Seriously. Because every time we talk about Shakahola, we talk about a graveyard where children were found. Isn't that crazy? But anyway, hiyo tutaongelelea. So let's do this. Kadogo. Uko sawa?
Yeah, I'm good. Kwa wenye walikuwa nauliza nilikuja aje, I came with visit visa, nikasoma kwanza, then unakuwa tu na ile trust utapata job. Pia hapa Gulf kuna starehe mingi, usikuje na ile Yes.
Funga tu, funga. Yeah, funga tu kamera mami. Ndio uangeleshe. You know where it's powerful when they see you. Talk to them. Leo umetu inspire sana. Yeah. Ongea mami. Fungua roho.
Ukifika Gulf usikuje ati na ile mnasikianga ati huku watu wanaosha nyoka. Hakuna kuosha nyoka. Ukipewa na respect, your boss will respect you the way you are. Lakini ukijieka kama tu, you know there is kadamas, Wengine wamejiekanisha tu hivyo, the way you carry yourself ndio boss wako atakuweka. So for me, niko 25. Si kila mtu alisikia story.
Yeah.
I have two kids and I do it alone. School fees, rent, I do alone. But before dating, please look the background of your man. At least akuwa ameachia watoi shamba, you see. Sadi mtoi wangu akigrow, najua watoi wana grow, watataka kujua baba yao alienda wapi. At least ndakuwa nawapeleka Masinga, wanaona graveyard ya baba yao. It's not like mwenye atazikwa Lang'ata. Lang'ata mili huwa haikai, inatupwa. So before uweke 90 degrees, 160, be smart first. I became smart venye nilizaa mtoto wa kwanza.
Yeah, Kadogo, the first mtoto ulipata ukiwa na 16 years, right? You are 16. Okay, amehang tena. Okay.
Network.
Okay, no problem. Let's go back to wacha tuende Kawangware.
Niko salama, ni kupambana napambana na kazi na ile kitu naweza sema tu ni asanti kwa vile mlinisaidia.
Network yangu ni mbaya. Unanisikia?
Hakuna kitu naweza danganya, hakuna kitu naweza ficha. Kufungua roho na kusema ukweli ni kitu ya muhimu, kwa sababu hata ukisaidiwa lazima ukuwe mtu wa ukweli. Since nilisaidika, nikafaulu, nikafungua biashara. And now I just thinking a lot about myself. Ile kitu yenye naweza at least ongezea pale mbele, ikuwe inaleta profit, ikuwe inaleta stock ingine, ikuwe inasaidia hadi pia kulipa rent, ikuwe inasaidia hadi kusomesha watoto. Si eti nikuwe nikikuja tu hapa TikTok nakaa naambia Nelson niko hivi na hivi na hivi, kila wakati mashida, kila wakati mashida, haitakuwa furaha. But one day Mungu atakuja saidia, hiyo kitu itakuja fanyika. But kazi inaenda poa, ni ile tu nimejaribu nikajaribu venye naweza, nimesave save kidogo, ni kupambana tu.
So right now right now uko kwa streets, uko kwa kile kibanda yako uko pale. Na by the way unafanya hivi ukikuja Blessed unakuja na zile na earphones, eh? Ndio unasikia vizuri. So ulikuwa na earphones. Hebu tuone kibanda. Yes. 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 Mwalimu wa mathi. Huku ni wapi? Mnakumbuka Masia akikuja hapa alikuwa na karai 10. Huku ni wapi? Mwalimu wa mathi. VOO TV Buda. Wow. Yes. Hey, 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 hey. VOO TV. Guy. VOO TV. Mama Adrian. Ongea. Ongea.
Mimi tu aki, he, Mungu ambariki. He,
VOO TV walai.
VOO TV yote. VOO TV mambo yote.
Guy.
He.
Hii ni 30 bob.
Wait, wait. Okay, you know what? Wait, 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 wait. Goja. Wait, wait. Ataka kununua? Ataka kununua?
Eh.
Nipatie customer. Nipatie customer. Nipatie customer.
Kama
Guy. Oh, Masi.
Aki tumefanya kazi walai.
Ndagũthaitha.
Guy, aki siamini. Look at that.
Ai, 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 ai.
Jebona customer ni agũra tũrĩ o haha.
Namkumbuka.
Warikana agĩũka harĩa arĩ harĩa kando na alikuwa na stock kidogo hata iko, yeah, hata hakuwa na stock, ilikuwa ni stock tu kidogo.
O hau
Guy Edward.
Sa kitu yenye imebaki tu nikipata tu, yani nimefungua kitu kama chipo inaweza nipea faida sana. Yani mimi ni ile mtu niko na bidii ya biashara, ni ile tu najikakamua venye naweza. 'Cause hii life haitaki upembeleze, inataka tu kuwe na bidii. Usipojua kutafuta, usipojua kugharimika kilife, Nairobi huwezi ezana nayo. Kenya ni ile ile tu, ilibaki kuwa ile, tunapelekana na maisha vile iko.
Ngoja kidogo. Ah, Modesta. Ako Kawangware. Modesta anataka hizo lunch box, anataka kununua.
Hizo lunchbox.
Yeah. Modesta.
Lunchbox kan hii ndogo.
Ni hao ni yeah. Eh. Promote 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 hustle.
Hii
Twende kazi. Twende.
Hii ni 60 bob,
Eh.
ni 40 bob,
Wow.
hii ni 50. Hizo ndo type niko nazo.
Unasema 60 bob, 40 bob na 50 bob. Okay. Modesta wataka gani?
Eh?
Wacha Modesta niambie anataka gani?
Sijakuelewa vizuri.
Okay. Masi, niangalie.
Eh?
Utakuwa utafute hizi AirPods hizi za masikio. Umesikia?
Eh?
Yeah. Ndio kwa unaweka.
Nilikuwa nazo but zimeharibika waya.
Ya, tununue zingine. Leo
Sawa.
utaniambia. Guys, let me give, okay, as I'm talking to as I'm as you are witnessing this miracle here, let me give a shout out to my sister Rose, and let me give my shout out to my sister Agi. Thank you very much. Mungu awabariki sana. My VOO TV ambassadors. Thank you. Thank you. Yes. Okay, nyinyi ambao mko hapa mmekuwa mkiona safari ya Mercy one step at a time. What do you what nini what ongeeni speak. Wacha beauty kwanza kidogo.
Sahii naweza sema na appreciate Nelson juu hadi sikuwa nafanana hivi venye niko sahii. Life ya girls na life ya.